Sikiliza ujumbe wa vijana wa Yesu wa Gospel Music Band. Wanakueleza jinsi kanisa la leo lilivyopoteza mwelekeo wake. Watu wengi ni wanafiki kanisani, jamani.
Wanajifanya kama wanaompendeza Mungu, tena wanajiweka kama wanaomtii Mungu. Wanajifanya kama wanaompendeza Mungu, tena wanajiweka kama wanaomtii Mungu Baba, lakini matendo yao wanayoyatenda yatokani na Mungu.
Watu wengi ni wanafiki kanisani, chunguza sana.
Wanajifanya kama wanaompendeza Mungu, tena wanajiweka kama wanaomtii Mungu. Wanajifanya kama wanaompendeza Mungu, tena wanajiweka kama wanaomtii Mungu Baba, lakini matendo yao wanayoyatenda yatokani na Mungu.
Isaya alitabiri vema juu yenu enyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo tu, asema Bwana, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure. Waamini, acheni unafiki kanisani, waiacha amri ya Mungu, wayashika mapokeo ya wanadamu. Acheni unafiki kanisani, waiacha amri ya Mungu, huku mwajitia kama watakatifu. Yesu apendezwi na wanafiki, wajitia kuwa watakatifu kwa nje, na huku kumbe ninyi ni wenye dhambi. Yesu apendezwi na wanafiki, wajitia kuwa watakatifu, yeah, na huku kumbe ninyi ni wenye dhambi.
Ndiyo maana alichukizwa na waandishi na Mafarisayo kwa ajili ya unafiki wao, kawaambia ole
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mwasafisha nje ya kikombe na ndani yake mmejaa unyang'anyi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mwasafisha nje ya kikombe na ndani yake mmejaa unyang'anyi. Ewe Mfarisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi kweli. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa choka. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa choka, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
Maandiko matakatifu ya Mungu inasema, sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Mungu. Watu wanafiki kanisani,
Watu wa tabia kama za waandishi na Mafarisayo ndiyo wamejaa katika kanisa la Mungu leo. Wanaonekana kwa nje kama wenye haki, kumbe ndani wamejaa unafiki na uasi.
Jueni mnajidanganya bure, ninyi Mafarisayo.
Jueni mnajidanganya wenyewe enyi wanafiki, mambo yote myafanyayo kwa siri Mungu anayaona. Jueni mtapata aibu kwa ajili ya matendo yenu mnayoyatenda siku hiyo ya hukumu.
Tabia Mafarisayo ni watu waliokuwa wanajipenda sana, tena matendo yao yote waliyatenda ili watazamwe na watu.
Wakitoa sadaka mpaka wapige panda, hata wakati wa kusali wasimame kwenye pembe za njia na kusimama karibu na masinagogi ili waonekane na watu, wakitafuta heshima kwa nguvu. Mafarisayo, watu waliopenda kusalimiwa sana.
Tena walifurahia sana kuitwa rabi Mafarisayo. Walipenda kula katika nyumba za wajane Mafarisayo. Walipenda sana kuketi kwenye viti vya mbele katika masinagogi na katika makaramu Mafarisayo. Watu wanafiki kanisani,
Watu wa tabia kama za waandishi na Mafarisayo ndiyo wamejaa katika kanisa la Mungu leo. Wanaonekana kwa nje kama wenye haki, kumbe ndani wamejaa unafiki na uasi.
jueni mnajidanganya bure, ninyi Mafarisayo.
Jueni mnajidanganya wenyewe enyi wanafiki, mambo yote myafanyayo kwa siri Mungu anayaona. Jueni mtapata aibu kwa ajili ya matendo yenu mnayoyatenda siku hiyo ya hukumu.
Waandishi na Mafarisayo hata leo twawaona. Mafarisayo hata leo twawaona. Watu wanaojali vyeo, wasiojali neno la Mungu, watafutao heshima kwa watu na kwa Mungu hawana heshima. Leo twawaona, leo twawaona, Mafarisayo twawaona, leo twawaona.
Watu wanafiki kanisani,
Watu wa tabia kama za waandishi na Mafarisayo ndiyo wamejaa katika kanisa la Mungu leo. Wanaonekana kwa nje kama wenye haki, kumbe ndani wamejaa unafiki na uasi.
jueni mnajidanganya bure, ninyi Mafarisayo.
Jueni mnajidanganya wenyewe enyi wanafiki, mambo yote myafanyayo kwa siri Mungu anayaona. Jueni mtapata aibu kwa ajili ya matendo yenu mnayoyatenda siku hiyo ya hukumu.
Wewe ambaye una makusudi ya kulichafua kanisa lake Kristo,
Usipogeuka,
Mungu atakuadhibu vikali ndugu.
usipogeuka,
Siku ya hukumu itakapofika,
usipogeuka,
Mungu atakuadhibu vikali. Wewe ambaye una makusudi ya kulichafua kanisa lake Kristo,
usipogeuka,
Mungu atakuadhibu vikali ndugu.
usipogeuka,
Siku ya hukumu itakapofika,
usipogeuka.
Mungu atakuadhibu vikali.
Matendo yako yamekuwa chukizo mbele zake Mungu. Achana na unafiki Bwana, japo akukute tayari. Matendo yako yamekuwa chukizo mbele zake Mungu. Achana na unafiki Bwana, japo akukute tayari. Itasikitisha sana wapo kazi ya Mungu nayotenda kanisani itahesabiwa kuwa ni bure machoni pa Mungu. Matendo yako yamekuwa chukizo mbele zake Mungu. Achana na unafiki Bwana, japo akukute tayari. Matendo yako yamekuwa chukizo mbele zake Mungu. Achana na unafiki Bwana, japo akukute tayari. Itasikitisha sana wapo kazi ya Mungu nayotenda kanisani itahesabiwa kuwa ni bure machoni pa Mungu.
Farisayo kipofu ujifichaye kanisani, Farisayo kipofu wewe ujifichaye kanisani, jua kwamba kila ufanyalo ndugu Mungu anakuona. Utajificha wapi ndugu na uso wa Mungu? Jua kila ufanyalo ndugu Mungu anakuona. Utajificha wapi wewe na uso wa Mungu?
Watakaofanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kanisani,
Ndio watakaorithi ufalme wa Mungu.
watapanguswa machozi ya shida wakifika kwetu mbinguni juu.
Watafurahi na kushangilia pamoja na Mwana-Kondoo.
Watakaofanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kanisani,
Hao ndio watakaorithi ufalme wa Mungu.
watapanguswa machozi ya shida wakifika kwetu mbinguni juu.
Watapanguswa machozi ya shida wakifika